Katika interview zako ambazo ulishawahi kufanya, ushawahi kusema kwamba kabla ya kuanza mziki ushakuwa mtu mwanasanaa toka kwa primary, sekondari mpaka form 6. Leo ni tamasha ambalo linahusu masuala mazima ya sanaa na jinsi ambavyo ulikuwa una perform umeonekana ulikuwa una enjoy sana. Umekumbuka nini kwa haraka haraka cha nyuma?
Nimefurahi sana na imenikumbusha kipindi ambacho nilikuwa shule, nilikuwa napenda sana kutumia nafasi zikitokea event za shule, umeona, nilikuwa napenda kujitokeza kuimba na nini, kwa sababu nilikuwa naona kwamba lazima kila sehemu niliyopo lazima nionekane. Kama ni nyumbani, mtaani nilikuwa najulikana, shule najulikana, hiyo primary, secondary hivyo hivyo. So nilikuwa imenikumbusha kwamba hivyo, na hata nilivyoona watu wakiperform pale nikasema safi sana, lazima utumie nafasi ambayo ipo, kwa sababu pia huwezi jua inaweza kukuongezea hatua ngapi. Hizo nyimbo zimenikuza mimi. Mimi nimefanya tamaduni zote za Kigogo. Mimi ni Mgogo, nimefanya tamaduni zote za Kigogo, nyimbo za Kigogo najua kama 40 hivi. Kwa hiyo yani na connection ni kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana nikawa napata vibes pale.
Okay. Ben Pol bwana, wewe umekuwa ni miongoni mwa watu ambao umetisha sana siku ya leo, na ulikuwa na Mheshimiwa Anthony Mavunde ambaye ni naibu waziri wa vijana pamoja na mbunge wa Dodoma.
Nashukuru.
Ametoa tamko moja, tunaweza tukasema kama mkuu wako amesema ni kama amri kwamba ujitahidi ufanye ngoma na watu wa UDOM pia ambayo inawakilisha Dodoma, si ndio?
Yeah.
Kwa upande wako umelichukuliaje hilo?
Hiyo ni kitu kikubwa sana, na kusema ukweli ndio maana tunawaheshimu viongozi wetu, kwa sababu wakati mwingine wanawaza vitu ambavyo sisi pengine hatujaviwaza. Anaenda extra mile. Ulipoisha wewe, yeye anaenda mbele yake. Mimi niliwaza kufanya nyimbo hiyo, huo wimbo na kikundi cha asili, lakini sikuwa nimewaza kwamba unajua unaweza kutumia UDOM pale kuna faculty ya sanaa na nini na nini, unaweza ukashirikiana nao mkapata kitu kikubwa zaidi ambacho kitaishi miaka na miaka. So hiyo imekuwa ni kama chachu na imekuwa ni kitu ambacho kiukweli lazima nikifanyie kazi. Yeah.
Lakini kitu kingine kwa wana Dodoma, vijana ambao wako Dodoma na wana vipaji vya kuimba na kufanya mambo mazuri, wamekuwa wakilalamika kwamba bwana brother Ben Pol tukimtafuta anakuwa hataki kuungana na sisi kufanya collab na nini. Kwa upande mwingine labda unalizungumziaje hilo?
Kusema mimi sijasikia, kusema ukweli. Sijasikia kwa sababu mimi najitahidi. Nashirikiana nao sana, najitahidi sana. Yaani pengine unaweza usiweze kikawaida tu kibinadamu unaweza usiwafikie wote, lakini najitahidi sana.
Okay. Ben Pol bwana, labda nikuchokoze kidogo.
Umeona?
Kipindi kilichopita tuliona na kuchokoza kidogo mashemeji zetu, tuliona ulikuwa na Ebitoke, lakini tukaona ukapotea potea. Sio, unaweza ukatudokeza sasa hivi labda ni nani ambaye yupo sasa hivi on air?
Kwa leo kusema kweli, kutokana na mazingira ya shughuli ya leo na nini na nini, sasa hiyo kitu naweza nikasema
Wanatamani kujua mashabiki zako bwana.
hiyo tutaizungumza tu siku nyingine, lakini kwa leo nafikiri imekuwa ni siku nzuri kujumuika na wana UDOM katika shughuli ya fashion. Imekuwa ni wakati mzuri. Mengineyo tutadiscuss tu wakati mwingine.
Okay. Basi ina noma, neno la mwisho kabisa la kuambia Watanzania wote na Wanadodoma kwa ujumla. Karibu.
Mimi nawapenda sana, nashukuru kwa support ya miaka yote, nimefurahi. Tuendelee kupeana support, sitawaangusha kwenye kazi yangu na kwenye support pia kwa jamii.